Joshua 8 na mstari wa 25. Joshua 8 na mstari wa 25 na 26.
Jumla ya watu wa Ai waliouawa siku hiyo, wanaume na wanawake, walikuwa 12,000. Joshua hakushusha mkono wake aliokuwa ameushikilia mkuki wake kuelekea Ai mpaka alipowaua wakazi wote wa mji huo.
Joshua, Mungu alimwambia Joshua katika Joshua 8 na mstari wa 18, akamwambia nyosha mkuki wako ukielekea katika mji wa Ai, maana nitakupatia mji huo. Naye Joshua akachukua mkuki wake akaelekeza kama vile Bwana alivyomwambia. Biblia inasema hakushusha mkono wake, hakuondoa macho yake, aliendelea kuelekeza mkuki wake kule ambako Mungu alimwambia. Mtu aseme amen. Kumeingia watu ambao wanaingia makanisani wakiwa na lengo ya kukutoa katika vision ile ambayo uliiona. Sema no way. Akamwambia Joshua, nyosha mkuki wako kuelekea katika mji wa Ai, maana nitakupatia mji huo. Naye Joshua akaelekeza mkuki wake, hakushusha mkono wake mpaka wakati watu walimaliza kuangamizwa 12,000. Naye Mungu anasema kila mtu ashikilie imani aliyoisikia. Ulipookoka kuna ile imani ambayo uliisikia. Ulipookoka kuna yule Yesu ambaye ulisikia habari zake. Basi Yesu bado hajakuja, na sisi wahubiri tunakwambia yuko karibu kuja. Utamngojea? Utamngojea? Hatutaki kujua atakuja lini, lakini tunakwambia endelea kumngojea. Naye Joshua akaendelea kumngojea Bwana kama vile Bwana alivyosema. Ninaongea na mtu ambaye anaweza kuwa yuko chini, nikwambie kwamba Mungu anasema leo, ngojea, shikilia imani yako. Huyu mama ninampenda, anaitwa Ruthu. Mwenzake alishindwa kushikilia imani, lakini Ruthu akashikilia imani, akashikilia imani mpaka alikuwa mama tasa, mama wa kuchekwa, ikageuka akawa mama wa kuhani, akawa mama wa kuandikwa ndani ya maandiko, akawa mama ambaye anahubiriwa mchana wa leo. Are you ready? Mungu akaniambia nije nizungumze habari ya kushikilia. Katika njia kuna mambo mengi katika njia, mengine ya kukuvunja moyo. You must encourage yourself. Inasema maandiko, Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6.
Sasa Daudi alikuwa katika matatizo makubwa kwa kuwa watu wake walikuwa na uchungu rohoni mwao kwa kupoteza watoto wao. Hivyo wakawa wanamtishia kumpiga na mawe. Lakini Daudi akajipa moyo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wake. Daudi akamwambia kuhani Abiathari mwana wa Ahimeleki, niletee kizibao cha kuhani. Abiathari akampelekea. Daudi akamwomba Mwenyezi Mungu shauri, je, genge hili nilifuate? Na je, nitalikamata? Mwenyezi Mungu akamjibu, lifuate, kwani utalipata na kuokoa hao waliotekwa.
Thank you very much. Masaa imefika ya mtu asimame na kile ambacho alisikia. Masaa imefika ya watu kusikiliza kutoka kwa mtu wa ndani. Watapinga na hawataweza, maana ile kazi Mungu ameanzisha ndani yako Liwalo na liwe, lazima ataikamilisha. Sema amen. Msichana huyu alikuwa anafanya kazi kwa Naaman. Akamwambia Naaman, ungeenda kule kwetu, kuna mtumishi wa Bwana angekuombea. Naaman hakupuuza ule ujumbe kwa sababu ni wa mtoto, kwa sababu ni wa mfanyikazi, lakini alisema nitakwenda kama vile ambavyo nimeambiwa. Akaenda. Ambia jirani yako shikilia. Akaenda pale. Elisha akamwambia enda ukaoge kwa mto Jorodani mara 7. Akaenda akaoga mara 2. Akasema si nimetosheka? Wakamwambia ule mtu alisema uoge, na angekwambia mambo mengine makubwa ungefanya, lakini amekwambia uoge, si uoge tu. Akaingia mara ya 3, mara ya 7, kama neno lililosema, mwili wake ukageuka ukawa kama mtoto mdogo. Nami nasema mchana wa leo kuna kazi ambayo Bwana ameenda kuanzisha katika anga yako, na utakapoondoka kwangu leo, jina la Yesu itakuwa juu yako. Nimeambia huyu mama ametoka all the way mpaka Mangu, hakuweza kulala. Oh my God. Natoka wapi Jemima?
Natoka upande wa Mangu. Shida yangu ilitoka wakati ule, nilianza wakati ule mzee yangu alikufa. Mzee yangu akakufa, nikakaa miaka 12. Sasa huyo ndugu yake akaaja kusubua mimi. Aliaja kusubulia mimi saba ile mzee aliniwasia. Sasa tukasubuana, tukasubuana, tukaenda kotini. Tukienda kotini, akaona saba ni yangu. Akaenda akatafutia mimi majini. Akaweka mimi majini kwa mwili. Hiyo majini inasika mimi usiku na ikanisika mimi mchana.
Wapi? Inashika ya wapi?
Inasika mimi huko kwetu.
Murang'a.
Hapana, inasikia nikiwa nyumbani na nikienda kwa kazi hata
Inashika wapi? Mwili wapi?
inanisika hapa kwetu.
What God can do, no man can do. My viewers, huyu mama ametoka kule sehemu za Mangu. Na anasema ana majini inamshika private part. Nasikia namna gani?
Sikia mzuri.
Imeenda. Na chini.
Imeenda. Inaenda chini.
Imeenda. Hakuna.
Hakuna.
Inafanyaga we nini?
Inasika mimi kama mwanaume.
Kama mwanaume. Kila siku.
Kila siku na nikienda nikiomba kwa kulala, sikii mimi huko kwa mtu mwingine.
Ukienda kuomba kwa kulala, haisiki.
Isiki mimi. Lakini nikilala huko kwangu inanisika usiku yote, na nikiingia huko kwangu ikaaja kunisika
Inashika. Usiku yote. Mchana, usiku.
msana. Ona nikilala huko usiku inanisika tu.
Lakini ukilala kwa jirani,
Nikilala kwa jiani jisiki.
unaona wanapigana na huyu mtu kwa shamba, kwa hivyo amemwekea hizo majini huko ili zimsumbue asilale huko. Ulipotoka hapa ulilala kwa nyumba yako?
Nilipotoka hapa nililala mzuri.
Jamani, peni Yesu makofi ya kilo. Somebody say Jesus. Somebody say Jesus. Kijana yako alisema ukuje hapa. Ndio alilipia wewe tikiti.
Ndio nimlete. Nikamwambia mimi najua hapa kwa Pastor Ng'ang'a.
Ulijulia hapa lini?
Mimi nilikuja hapa na msichana wetu alikuwa na stroke.
Msichana wenyu?
Alikuwa anaenda na miti. Sasa Akaombewa hapa na akapona, hata saa hii alikuwa amepona kabisa.
Akaombewa.
Na
My God! Somebody say Jesus! Usikubali kuondoka hapa bila kupata kile ambacho Bwana amekuahidi. Wewe umetoka kule mbali, kuna kitu ambacho nimepewa nikuletee. Are you ready? This my friend, akila chakula anatapika. Ameenda na ni mzee unamuona, si kijana mdogo. Ameletwa hapa na Mtoto wa dada yake. Wakati alikuja na makaratasi hapa ma x-ray.
We give you all the glory.
Habari yako?
Nzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yako.
Jesse Ndegwa Mwaura.
Hata sauti yako imebadilika. Tuelezee shida yako.
Shida yangu ilikuwa nikikula chakula inakwama hapa. Na daktari wote Kenyatta, Kijabe na hapa Buruburu walisema nipasuliwe.
Ulinionyesha x-ray.
Nilikuonyesha.
Ziko wapi? Hukuleta leo.
Sikubeba leo.
Ehe, utaniletea hizo. Hiyo ni exhibit. Ulipimwa.
Nilienda.
Ukaambiwa ulikuwa nakula.
Nilikuwa nikimeza chakula hapa inakwama inarudi. Nikawa sasa sikuli, labda nikule ile
imepondapondwa. Ulikuwa hapa lini?
Nilikuwa hapa Tuesday.
Tuesday. Leo ni Sunday.
Sunday.
How many days? 5.
5 days.
Hizo siku 5 umekula.
Nimekula vizuri.
Umekula nini na nini?
Githeri, nyama, ndio.
Kidheri. Githeri, nyama.
Yote inaendelea vizuri.
My God! Somebody say Jesus! 5 days now. Ni huyu, ni mara yake ulikuwa umewahi kuja hapa?
Hapana.
Nani alikuleta hapa?
Mwaura.
Mwaura nani wako?
Kijana wa dadangu.
Wewe ni anko yake?
Kabisa.
Na hujakuja hapa?
Sijakuja hapa tena.
Sasa wewe ni mshirika wa hapa.
Nitakuwa mshirika wewe.
Ah! Salimia huyo chairman. Huyu. Hello. Thank you very much. Alikuwa akila anatapika. Shikilia kile ambacho umesikia. Yeyote ambaye anasema mimi sina kitu, wachana na yeye. Wewe fuata, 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 fuata. Sema ya. Nyosha mkono yako kuelekea katika runinga hii. Nitaenda kuongea baraka hizi na kutuma mafuta haya kwa kila anga ya kila mmoja anayekwenda kuamini. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaachilia mafuta haya ya Roho Mtakatifu kwa kila mtumishi wako aliyeko hapa naye tazama ama anayesikiliza ama atakayepokea ujumbe huu. Bwana Yesu ukambariki. Nimeondoa laana zote kwa anga yako, na leo Bwana amekupatia ahadi mpya. Leo Bwana amekupaka mafuta mapya. Sasa usiogope tena, enda, maana Bwana atakwenda kukuonekania. Ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, sema amen. Sina baba mwingine